Naye.
Ilikuwa ni usiku wa manane.
Kati yali chilo cha manane.
Paulo na Sila walikuwa wakiomba na wakimshukuru Mungu, na ghafla walikuwa katika gereza.
Paulo na Sila walombaga na kumshukuru Mulungu, na ghafla Wali migereza.
Walipokuwa katika gereza, milango ya gereza ikafunguka, na ghafla wakatoka wakiwa wazima, Milango ya gereza ikashindwa, mashambulizi yakashindwa.
Wali migereza, milango ya gereza kadiguka, na ghafla wakalawira wakawa wazima kabisa. Mashambulizi yakashindwa.
Wawezekana unapitia kwenye shida kubwa, inawezekana una ugonjwa umeambiwa kwamba zile magonjwa ulionao haiwezekani ukapona, umeambiwa labda una kansa, nenda chumbani kwako, funga chumba chako, weka mziki.
Kuwezekana kuna shida fulani, Unajua una kansa, pita kuchumba chako, udinde mlango, Uiche mziki.
Kama una mziki, imba hata kwa sauti ya 25.
Una sina mziki, Uimbe kwa sauti yako ya shukrani.
Mwambie Baba, ninakushukuru, Nimekuja leo kushukuru kwa maana kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona, kwa maana umenipa hata uzima.
Mwambie Baba, nikushukuru. Kwa kutoka kwa Yesu ninaoga. Kwa maana uzima.
Nashukuru hata kwa maisha michache ulionipa.
Shukuru kwa maisha kuna Whether nakufa na kansa, au sinofa.
Whether nakufa na kansa, whether sitakufa, ingawa najua sitakufa na kansa, kwa sababu Yesu alimaliza magonjwa yote.
Ingawa manya kwamba sinofa. Kwa sababu Yesu akamala matama Nikushukuru Mungu wangu.
Ninakushukuru Mungu wangu. Hebu mchezee Mungu wako, hata kama una kiuno basi tikisa hata tumbo, mwambie Baba asante, ninakushukuru kwa matendo makubwa.
Na mpinaje Mungu. Mwambie Baba Nikushukuru kwa matendo mawaha.
Naomba nikwambie, kuna shukrani ya sirini ambayo unaifanya na Mungu anapoiona anafungua milango mingine, anafungua baraka nyingine, anafungua neema nyingine, Lakini kama una moyo wa shukrani, naomba nikwambie, hata tukuwekee mikono, hata tukuitie manabii kutoka wapi, utabaki unabangaiza Mtu ambaye hana shukrani ni mtu ambaye hana fadhili, ni mtu ambaye ni wahovyo katika dunia hii na hafai na anatakiwa tu kuuawa.
Kulomba kulonjele. Kuzili shukrani za siri ambazo kuzinoza na Mungu anapoiona ya kudigula milango inji, ya kudigula baraka zinji, ya kudigula neema inji. Lakini uno sina numbula shukrani, Kulomba kulonjele. Amba huichi mioko. Nyeme manabii na manabii, kokikala na hiyo kubangaiza. Mundu asina shukrani ni mtu ambaye asina fadhili, ni mtu ambaye wahovyo kabisa dunia hii na si ya kufaa Na bidia
Natamani usiwe mmojawapo katika jina la Yesu.
Kwa Yesu.
Mtu ambaye hana shukrani anakuwa na ganzi ya moyo, anajisikia kiburi kusema asante, kusema nashukuru.
Mtu asina shukrani yakuwa na ganzi ya numbula, yakiulika chibuli kutia asante, Kutia mshukuru.
Naomba utambue, inawezekana huna hela lakini unapumua.
Ulombo manye, kuwezekana sina pesa Lakini upumua.
Inawezekana unaumwa lakini unaweza kula.
Kuwezekana kutamwa Lakini ukuweza kulia.
Inawezekana una kazi lakini una akili.
Zikuwezekana sina mlimo Lakini una mahala.
Inawezekana huna macho lakini una mdomo.
Kuwezekana sina meso Lakini una mlomo.
Inawezekana huna kiuno lakini una miguu.
Uko na sina kiuno Lakini una maguru.
Naomba umshukuru Mungu pale anaonekana.
Unaomba ushukuru.
Acha kulaumu.
Uleshe laumu.
Hakuna mtu aliyekuwa na laumu dunia hii akaweza kufanikiwa katika chochote.
Sina mnene laumu dunia ino yakaweza kufanikiwa kwa chochote.
Mtu mwenye lawama ni mtu ambaye hafai katika kanisa.
Mundu na lawama ni mtu ambaye si kufaa kabisa.
Bahati mbaya katika kanisa leo, Yesu Kristo anafanyia watu mambo mengi, lakini hawarudi kumshukuru, Wanakausha.
Bahati mbaya katika kanisa Yesu Kristo anakueleza mambo mengi, lakini sio kuya Wakunyamala, Alafu anataka muujiza uendelee.
Alafu anataka muujiza uendelee. Pendwa katika Bwana, ukikaa sana mahali hapo huwezi kwenda mbali.
Pendwa katika Mungu. Tunajua bila kutali.
Unapomshukuru Mungu kwenye mambo madogo, Mungu anafanya mambo makubwa.
Kwa kushukuru Mulungu katika mambo madogo, Mulungu yonoza mambo mawaha.
Labda nikwambie siri, kwa nini Mungu anafanya mambo makubwa?
Ngoja siri.
Unapomshukuru Mungu unamwaibisha shetani, kwa sababu shetani kila mara anasema hao watu hawakufuati chochote, hao watu hamna lolote.
Kwa kumshukuru Mulungu kumwaibisha. shetani Hao watu Hao watu sina chochote.
Kwa unapoenda kusema Baba, ninakushukuru, unamwaibisha shetani na Mungu kwa namna hiyo anafurahi na anatukuzwa katika jina la Yesu.
Kwa unapita baba kushukuru, ukumkoza cheo shetani, na Mulungu kwa namna ya furahi na ya kutukuzwa Kwa jina la Yesu.
Shukrani.